Mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka yale yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Danieli na aliyofunuliwa Danieli kwenye sura ya 12, ule mstari wa kwanza mpaka yote ile sura nzima ya 12 ya Danieli yataanza kutimia.
The year 2025 will be a year of what is written in the book of Daniel and what Daniel was revealed to. Chapter 12, verse 1 and all of it. The whole chapter 12 of Daniel, it will start to be fulfilled.
Lakini hasa mstari wa 4 unasema maarifa yanapoongezeka maovu nayo yanaongezeka.
Especially verse 4, it says, when knowledge increases, the sin increases too.
Kwa hiyo mwaka 2025 huu kutakuwa na matukio mengi sana ya ajabu ambayo Roho wa Mungu alimfunulia Daniel yatatokea.
So 2025, there will be a lot of actions that are strange that the Spirit of God revealed to Daniel will happen.
Yatatokea.
They will happen.
Daniel sura ya 12, sura nzima ya 12.
Daniel chapter 12, the whole chapter 12.
Lakini neema itakuwa kubwa sana mwaka huu.
But grace will be great.
Neema ni kubwa sana mwaka huu.
There will be great grace this year.
Maarifa na neema linavyoongezeka ndipo maovu ya kila namna yanazidi kuongezeka.
As knowledge and grace increases, that's when every type of sin continues to increase.
Yanazidi kuongezeka.
It continues to increase.
Kwanza kutakuwa na matukio ambayo hayajawahi kusikika
First of all, there will be actions that have never been heard
kwenye mwaka huu
in this year,
worldwide, duniani.
worldwide.
Na haya matukio yatakuwa yanafuata hali ya hewa.
And those actions will be following the atmosphere.
Kama ni hali ya hewa ya mvua labda, nguvu ya giza au ufalme wa giza utakuwa unaongeza kupitia mvua hizo za kawaida, utakuwa unaongeza maafa makubwa.
If it's rainy, the power of darkness or kingdom of darkness will be increasing through the normal rain. It will be increasing a lot of disasters.
Kwa kutakuwa na mvua ambazo hazijawahi kunyesha,
So there'll be rain that has never rained before.
na mvua zingine zitanyesha zilizochanganyikana kama moto.
And some rain will rain mixed up with fire.
Watu wengi wanashangaa, wanasema moto au mvua zinanyesha zina mawe moto, kwa sababu yale maji itatokea kama volcano.
You'll be amazed how it will be mixed up with stones and fire.
Yani mvua inanyesha alafu kunatokea kama ujiuji, kama ujiuji, ni kama tope ya moto,
It will be like a volcano. It will be like the volcano, like the mud of fire.
ambayo haya mafuriko ya tope ya moto yanaweza yakabeba mji au mtaa au mahala fulani pakapotea pote na nyumba zisionekane.
That flood of the muddy fire may carry the city or any place to be lost and the house is not to be seen.
Na haya matukio yapo kwenye kipindi hiki hasa cha kota ya kwanza.
And those actions, they're in this season of the first quarter.
Maeneo kadhaa yatapigwa, majumba na majengo marefu yatapigwa na radi
Various places, long, tall buildings will be hit by thunder
na kusababisha kupasuka. Kwa kuna majengo yatakayodondoka kwenye kipindi hicho hiki cha mwaka huu,
and cause breakage. So there are buildings that will fall in that time of this year.
ambayo yalikuwa imara lakini utashangaa yamedondoka.
They were strong, but you'll be amazed they fall.
Lakini kutakuwa na upepo ambao watu wataupa jina, upepo ambao utaeleweka, lakini wana hali ya hewa watautolea jina, na utakuwa upepo ambao utaleta madhara makubwa sana, madhara makubwa sana.
But there'll be a wind that will be given a name. It will bring great effects. Great effects.
Na vyombo vya habari na watu wa hali ya hewa
And the media and the people of the climate, they will give a warning
watatoa taarifa tahadhari kwamba tunaona hali ya hewa inatoa taarifa kwa habari ya upepo mkubwa utakaoikumba mahali fulani.
about the great wind that will go somewhere.
Vyombo vikubwa kama Al Jazeera, vyombo vikubwa BBC, vyombo vikubwa vya duniani vitaongelea haya matukio ya upepo mkali sana utakatokea ni baadhi ya nchi na mahali fulani.
Great medias like Al Jazeera, the great medias in the world, they'll speak about these actions of the harsh wind in some nations and other places.
Lakini utakutana na matetemeko. Nimeona eneo kubwa kwenye nchi fulani karibu nusu ni kama kisiwa, ni kama hiki ni kisiwa, ni kama nusu ya kale kanchi kamedidimia,
But you see, like half of this nation, it is like it's a lake. It's like half of the nation has been swallowed,
kametitia, kamepotea.
has sunk and been lost.
Kama tetemeko limekata nusu ya kale kanchi, kameingia ardhini, kametetemeka, kameingia kwenye naona kama maji kanapotea, kama tetemeko lakini kanapotelea huko.
Like an earthquake has cut half of it and it has sunken. I see like water. An earthquake, but it is lost.
Ilikuwa ni nchi kavu lakini inamezwa, kile kisiwa kinamezwa na maji.
It was dry land, but it was being swallowed by water.
Sababu panatikisika alafu panakatika, panamezwa.
Because it shakes and cut off and swallowed.
Lakini nilizungumza kwa habari ya ishara ya watu wa kanda ya ziwa kwamba kutatokea ajali ya meli
I spoke about the signs of the people of the lake zone, that there will be a boat accident at the end of the year.
mwisho wa mwaka.
Watu wameona meli imezama, moja iliyokuwa imekaa ukingoni muda mrefu.
People saw a ship sinking that stayed there for a long time.
Lakini hiyo ni ishara,
That is a sign.
sio kile kitu, ni ishara.
It is a sign at the lake zone.
Kanda ya ziwa ni ishara.
It is a sign.
Kuna tukio kubwa tu katikati ya ziwa
There is a great action amongst the lake
kuhusiana na ajali ya meli.
about the ship accident.
Kwa hiyo unatakiwa kuomba zaidi.
So we are supposed to pray.
Mungu amewaletea ishara.
God has brought a sign.
Watu wameona kwenye vyombo vya habari, wengine wakaandika message, prophet alitangaza, alitabiri kwamba kuna meli itazama.
People have seen on the media and wrote that the prophet prophesied that there's a ship that will sink.
Tumeona meli imezama. Ile ni ishara, kwa sababu ile ilikuwa ni meli ya zamani iko tu pale.
That's a sign.
Lakini kuna meli iliyo hai kabisa.
There's a ship that is alive.
Kwa tuombe sana ili ipotelee kabisa isitokee.
Let us pray that it is lost and doesn't happen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mwaka jana niliongelea kwa habari ya ajali za mambo ya ndege.
Last year I spoke about an airplane accident.
Ndege. Tumeona Korea huko ndege imedondoka.
I saw in Korea an airplane is falling down.
Huu mwendelezo wa matukio, kwa sababu ya neema iliyoongezeka na maandiko ya Danieli, nimeona ajali za ndege kubwa.
This continuity of actions, because of the actions, the grace that have increased in Daniel.
Ndege moja kubwa sana ilikuwa imebeba watu na ni ndege maarufu,
I saw aircraft accidents that had carried people falling down.
inadondoka. Inadondoka.
They were falling down.
Ndege maarufu kubwa inadondoka.
A popular plane that fell.
Na waliokuwa mle ndani, asilimia kubwa nilikuwa naona watu weupe na Waafrika wachache.
And those that were within it, a large percent I saw English people and a few Africans.
Ni kama upande wa huko dunia iko, lakini upande kama wa mashariki, yuko mashariki ya kati huko. Kwa hiyo natakiwa kuomba sana, sababu haya ni matukio makubwa ambayo yatagubika
You're supposed to pray so much. These are great actions that will start in the nation of the world.
nchi na taifa. Lakini kumekuwa na vita
But there's been war
za mataifa makubwa.
of great nations.
Hii vita ni kama inaenda kuisha, hao watu wanaacha kugombana.
It is like it's going to end and these people will stop fighting.
Badala yake watatengeneza mfumo kwa kutumia viongozi wa Afrika
Instead, they'll make a system of using the leaders of Africa to make up the war
kutengeneza vita. Vita ya kikabila kwa makabila, vita za kisiasa,
upon tribes, the political wars,
wafugaji na wakulima.
the farmers and livestock keepers, the purpose
Lengo hili wapate mwanya wa kupanda, wa kuingia kuchukua malighafi kutoka Afrika na kupitisha sera zao za ushoga
that they get penetration to get in and to take products from Africa and to put in the words of homosexuality.
na usagaji. Kwa hiyo nchi za Afrika na viongozi wa Afrika wanatakiwa kuwa makini sana, sababu mataifa makubwa yatachomeka watu kwenye nchi, hasa kwenye vipindi vya uchaguzi,
So the nations of Africa and leaders of Africa, you're supposed to be careful because great nations should place in people in nations, especially in election times, so as to bring disaster.
ili kuleta vurugu, kuona nchi haina uhuru, nchi inapigana, nchi ina vita.
To see the nation fighting and the nation in war.
Watatokea nchi itasema tunakuja kutoa msaada wa kusaidia, kumbe ndio itakuwa imekuja kuingiza sumu na kulimalizia taifa kabisa.
The nation will say, we've come to give charity, and they've come to put in poison and finish up the nation.
Kwa niwaombe viongozi, hasa marais wa Afrika, marais wa Afrika, mataifa haya makubwa ulimwenguni yana misheni kubwa sana kurudisha ukoloni Afrika, ila kwa namna nyingine.
So let me plead to the leaders and the presidents of Africa. These great nations in the world, they have a great mission to bring colonialism in Africa in another means.
Narudia tena, mataifa haya makubwa
I repeat, these great nations,
makubwa yana misheni ya kurudisha kututawala kifikra, kiuchumi na mambo mengine kwa ukoloni wa kututenda kwa akili.
the great ones, they have a mission of ruling upon us in thoughts, economically, and other things, through colonialism of acting with intelligence, by using the strength of the leaders of Africa as presidents.
Watatumia nguvu ya viongozi wa Afrika, maraisi, na kutapitishwa watu ambao wataingiza vita za kikabila, za kisiasa, vyama, vyama kwa vyama kusalitiana, ndani ya vyama kugombana, ili kupoteza amani, ili wao wapate mwanya wa kuingiza vitu vyao.
There are people that will penetrate, that will bring in war of tribes, politically, parties, parties by parties going against each other. Within the parties there will be war, so as to lose the peace, that they get to penetrate with the matters.
Kwa kuwa makini.
So be careful.
Na nchi zile ambazo hazijawahi kupigana vita zinaweza kuingia kwenye vita.
The nations that have never got into war will get into war.
Na kama nilivyosema, kuna uwezekano mkubwa na vita hiyo itaisha ya kidunia,
As I say, there's great capability that the world war will end, but it will move to Africa.
lakini itahamia Afrika. Afrika.
Africa.
Tutakuwa mnashangaa tu vikabila vinapigana.
You'll be amazed that tribes are fighting.
Yaani visehemu vidogo, wafugaji wadogo wanataka yani kutakuwa kunatokea tu Tutaharuki, vurugu, vurugu,
In small places, farmers fighting. There will be disaster.
vurugu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini vile vile huu ni unabii uko very sensitive.
Likewise, this prophecy is sensitive.
Sitataja vitu vingi, nitataja tu kidogo.
I'll list a bit of it.
Nimeona kuna rais anafia madarakani.
I've seen there's a president that dies in authority.
Naomba niishie hapo, sitataja taifa gani
I won't list the nation
na wapi,
and where it is.
lakini nimepata picha
But I got a picture of the Holy Spirit.
Holy Spirit, kuna rais atafia madarakani.
There's a president that will die in authority.
Sitataja nchi gani na wapi.
I won't mention which nation and where it is.
Pili, 2025
Secondly, 2025,
watu maarufu wengi duniani ikiwemo wanasiasa, wanasoka, waigizaji, waimbaji wa dunia, nimeona wanakimbizwa
a lot of popular people, politicians, soccer people, artists of the world, I saw them being chased away. They were being chased.
wanakimbizwa huko kwa kuna machafuko makubwa sana huko walikokuwa, alafu akawa wanakimbizwa, kwani mnyama likubwa sana linawakimbiza, linawadai vitu,
There was great disaster where they were, and they were being chased by a great beast. It was chasing them, and it claimed upon them things.
alafu akawa hawana namna ya kulipa.
They have no means to pay it off.
Alafu mwisho wa siku nikaona wanakimbilia kanisani,
At the end of the day, they ran to church.
wakawa wanakimbilia kanisani.
They ran to church.
Kwa 2025 viongozi wengi wa kisiasa, watu maarufu wengi watakimbilia kanisani kuokoka.
So 2025, a lot of political leaders, popular people, will run to church to be saved.
Amen.
Watakimbilia kanisani kuokoka,
They will run to church to be saved.
wakiwemo waliokuwa wamejibadilisha jinsia, mashoga, wasagaji,
Those who change the gender as homosexual, the lesbians, those who depended on gods, popular people, even presidents that were cruel, that didn't believe in godly matters, and the nations that stopped people from worshiping, they opened up for people to worship.
watu waliokuwa wanategemea miungu, watu maarufu, mpaka marais waliokuwa wakorofi sana, wasioamini mambo ya Mungu, na yale mataifa waliokuwa yanazuia watu kuabudu, nimeona yafunguliwa, watu waanze kuabudu.
Amen.
Uhuru wa kuabudu kwenye mataifa.
Freedom of worship in nations.
Amen.
Mpaka nimeona falme za Kiarabu Wakristo wanahubiri Injili.
I saw the Arabic state, the Christians preaching the gospel.
Amen.
Na nimeona kama mfalme anatoka kwenye nchi za Kiarabu anaelekezwa kwenye kanisa, na akakutana na kiongozi wa kanisa, na huyu mfalme amehangaika sana, alikuwa anaumwa, mtoto wake ana shida kubwa, lakini akawa amehangaika sana.
I saw like a king coming out of the Arabic state, being instructed there's a church, and he met the leader of the church, and he has struggled so much. His child had a great problem, but he struggled so much.
Ghafla Roho Mtakatifu akawa ananionyesha huyo mtu amekutana na mtu, alafu akamuelekeza aende kanisani ampeleke mtoto wake.
Suddenly, the Holy Spirit showed me that person meeting someone, and he instructed him to go to church to send the child there.
Wakati wanaenda hilo kanisa, wakati naangalia, sitataja mazingira, lakini nilichokiona ilikuwa ni Tanzania.
While they were going, while I was looking at the church, I won't list the environment, but what I saw, it was in Tanzania.
Tanzania.
In Tanzania.
Na huyo mtumishi alikuwa asili yake ni Tanzania.
And that minister was in Tanzania,
Na muda mfupi sana alivyowakutana nao tu, yule mtoto alirudi kuwa sawa.
And in a short time, when he met them, the child became well.
Na huye mfalme na nchi yake wakamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
And the king and the nation, they confessed the Lord to be the Lord and Savior of their lives.
Amen.
Hivyo
Therefore,
matukio ya vifo
the actions of deaths
vya makundi makundi, watu watano, wanne, 10, 20, 100, watu 50, kutakuwa kunatokea vifo vya makundi.
of groups, 5, 4 people, 10, 20 people, 100, 50 people. There will be deaths of groups,
Na hasa humu kwenye taifa letu la Tanzania, hizi ajali zilizotokea nyingi na vifo vingi mwisho wa mwaka, nimeona vinaendelea vifo vya makundi.
especially in our nation, Tanzania. The accidents that happened and a lot of deaths at the end of the year, I saw them going on.
Wale watu potential, makundi ya watu.
The potential people, groups of people.
Ajali haiui mtu mmoja, inaua wawili, watano.
An accident doesn't kill one people, but 2, 5 people, and goes on.
Inaendelea hii roho. Kwa tuna kazi kubwa kwenye kipindi cha mfungo wa maombi kuhakikisha tunaondoa hii hali yote
So we have a great work in the times of fasting prayers to make sure we remove this condition, all of it,
kabla watu wengi hawajapata maumivu makubwa ya mioyo yao ya kuondokewa na wapendwa wao.
before a lot of people get great pain in their hearts of their beloved ones going away.
Kwa hiyo kwa kifupi utakuwa mwaka wa mabalaa sana, mabalaa mengi,
Shortly, it will be a year of calamities, a lot of calamities,
lakini utakuwa na neema nyingi.
but it will have a lot of grace.
Na kufanikiwa kwingi sana.
And a lot of prosperity.
Usaliti,
Betrayal.
kusalitiana walioaminiana kwenye mambo ya uongozi, kwenye biashara, kwenye familia.
Betrayal between those who believe each other in leadership, in business, in the family.
Na huu usaliti utapelekea watu kuanza kutafuta namna ya kuuana.
And this betrayal will lead people to look of how to kill each other.
Na wengine watatumia nguvu za giza, magonjwa, ajali.
Others who use the power of darkness, diseases, accidents.
Mungu amenionyesha hii issue ambayo
God has shown me this issue that
nimeandika, nitasoma kama ilivyo.
I'll read as it is.
Safari ya mwalimu mpaka kufikia kwenye presidential position,
The journey of a teacher to reach the presidential position,
ofisi ya kiraisi.
the presidential office.
Japokuwa haitakuwa rahisi sana, atahitaji maombi, ujasiri mkubwa.
Though it won't be easy, they will need prayers, a lot of courage.
Na akishaingia kwenye hiyo nafasi ya presidential position,
And when they get in the presidential position,
nafasi za urais, ofisi ya rais na watu viongozi sio mmoja, si mnafahamu?
the presidential office has leaders, not only one, and you know that.
Maana safari ya mwalimu mpaka kwenye presidential position.
The journey of a teacher to the presidential position.
Sasa sijui ni mwalimu nani, sijui. Kwenye hiyo nafasi kutakuwa na vita nyingi sana kubwa na mpya.
In that position, there will be great war that is new.
Vita hiyo itakuwa mpya kwenye hiyo nafasi kubwa sana, akishaingia hata vita kubwa.
That war will be new in that position when you get in there.
Lakini na akishaingia pia vita itakuwa kubwa mno, ambapo akishinda tayari yatatokea mageuzi makubwa sana katika taifa hilo au taifa hili la Tanzania.
But when they get in, the war will be very great. That when they overcome it, there will be a lot of transformation in the nation or in this nation of Tanzania.
Amen. Ila akishindwa
But if they fail,
kwa mapambano na maombi makubwa, basi anaweza akawa kiongozi wa kawaida tu na akashuka kabisa, akawa wa kawaida, kiongozi tu wa kawaida.
by the battle and great prayers, they may be just a normal leader, and they may be lowered completely. They become very normal.
Hapa nimeandika mwendelezo wa ile draft ya mwaka 2024.
I've written the continuity of the draft of 2024.
Mwaka 2024 wakati unaingia kwenye mkesha wa kuingia mwaka mpya kama sasa,
2024 while it came in, in the overnight of getting the new year like now, I see there is a draft that I see.
nilisema kuna draft ninaiona. Wa kwanza hayupo, kwamba niona imepangwa visoda, draft ya vyumba 6.
The first one was not there.
Chumba cha kwanza kilikuwa hakipo, chumba cha pili kipo, chumba cha tatu hakipo, chumba cha nne kipo, chumba cha tano hakipo, chumba cha sita kipo.
The draft of 6 boxes. The first box was not there. The second one was there. The third one was not there. The fourth one was there. The fifth one was not there. The sixth one was there.
Na nikasema kwenye kota ya kwanza ya 2024 hii nayo iliyoisha,
And I said in the first quarter of 2024 that ended, the second box, I saw it wasn't there.
chumba cha pili nikaona hakipo, na chumba cha nne kikaingia kwenye shida ya afya, kuteteleka.
And the fourth box, it got into health challenges.
Lakini sasa mwendelezo huo, na nikasema chumba cha sita kitapitia misukosuko ya kutikiswa, itakuwa ni kupangua pangua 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 pandika pangua.
That continuity, I say the sixth box should go in a lot of disaster being shaken. It will be disassembling and assembling, disassembling and assembling.
Wala aliowaamini akaweka karibu, atatoa ataweka, yani atatikiswa, pressure itapanda.
They'll be shaken and the pressure will go up.
Sasa mwendelezo wa hiyo draft unaendelea mwaka huu, na mwaka huu draft inaisha mchezo.
The continuity of that draft, it continues this year, and this year the draft ends up in the game.
Mungu akaniletea kwenye ile draft imebaki namba 4 na namba 6.
God brings for me in that draft there is number 4 and number 6 that remains.
Nikasikia sauti inaniambia jumlisha, nikapata 10.
And it says, add up, you get 10.
Nikasikia mwezi wa 10 kutakuwa ndo kuna kumalizika draft.
I had in October, there will be accomplishment of the draft.
Lakini kitu cha ajabu,
But, amazingly,
mpaka huo muda unafika,
until that time arrives,
inawezekana asiwepo kizibo kimoja kwenye draft na kikabaki kizibo kimoja.
there may not be one bottle top on the draft, and one bottle top is left there.
Kabaki draft moja inaweza isiwe haipo, alafu akabaki moja.
One draft may not be there, and one may be left.
Basi naishia hapo.
Let me end there.
Kwa hiyo 4 jumlisha 6 inakuwa 10.
So 4 plus 6 is equals to 10.
Kwa hiyo mwaka huu familia hizo zinatakiwa kuomba sana,
This year, those families are supposed to pray abundantly.
na kuna mabadiliko mengi yatafanyika
There are a lot of changes that will happen
kwenye vyama tawala na chama pinzani kikubwa,
in the leading parties and the opposing party,
kwenye nafasi hizo za juu, makamu mwenyekiti, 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 makamu mwenyekiti, makatibu wakuu wa vyama.
in those top positions.
Mabadiliko
There will be changes.
Na haya mabadiliko yataanza kutengeneza makundi
And they'll make up groups
ndani ya vyama vyao.
within the parties.
Kunarudi makundi, kunarudi vyama vya makundi.
We go back into the parties of groups.
Na kama huko kundi hilo, kwa hiyo chama kimoja kitakuwa na makundi mengi.
If you're not in that group, so one party will have a lot of groups, and they'll be competing against each other and hurting each other.
Na haya makundi ndio yatakuwa yanashindana na kuumizana. Kwa Mungu asaidie sana.
So God help it so much.
Mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka 2025
In 2025,
Tanzania itakuwa kwenye mchuano mkali wa kisiasa.
Tanzania will be in a great competition of politics.
Kwa nini? Kwa sababu 2024 na kama sasa hivi ni kama panaonekana kama hakuna upinzani, kama hakuna vita kubwa hivi, ni kama tu chama tawala ndo kinaweza kufanya, yani kama chama tawala ndo kina nguvu hivi, vyama hakuna shida.
Why? Because 2024 is like there's no opposition and war. It's like the ruling party is powerful and there's no opposition.
Lakini nataka nikwambie, nimeona kuna mtu anaibuka.
I saw somebody raising.
Anaibuka fu.
He was raising suddenly.
Kuna mtu anaibuka na kuna watu wengine wanaibuka
Somebody rose and other people rose.
ambao watakuwa na ushawishi mkubwa sana.
That will have great convincing
Ushawishi mkubwa. Na wananchi yani kama ule ushawishi utawavuta wananchi.
power. And that convincing power will attract the citizens.
Watavutwa.
They'll be attracted.
Kwa hiyo italeta kuleta mvutano mkubwa wa kisiasa kwenye nchi.
It will bring great opposition of politics in the nation.
Sababu kuna watu walikuwa wako chini mwanzoni tu hapa wa 2025 wanaibuka.
Because the people that were low, in 2025, they rose.
Kwa kutakuwa na mgombea wa nafasi za juu, wagombea wa nafasi za juu ambaye atainuka kugombea nafasi ya juu kabisa ya urais, zitagombewa na wataleta joto kubwa la siasa kwenye nchi.
So the one that will put in the top position of the presidential position, and they'll bring great tension of politics in the nation.
Na hiyo ndio inasababisha kusema siasa ya mwaka huu haitakuwa rahisi, rahisi, rahisi.
And this causes to say the politics of this year will not be easy, easy, easy.
Si rahisi, rahisi, rahisi.
It is not easy, easy, easy.
Amen.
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 Na hao watakaoinuka walikuwa hawajulikani, walikuwa wametulia.
Those who raise are not known, they'll be settled.
Hawakuwahi kutarajiwa kwenye nafasi za juu.
They were never expected in the top positions.
Watajitokeza kugombea na kupata kibali kikubwa kwa wananchi.
They will appear to vote and to get great acceptance from the people.
Kwa hiyo italeta joto kali sana la kisiasa.
So it will bring great tension in politics.
Mungu awabariki sana. Ngoja nimalizie swala la siasa afu niishie hapa. Wanasiasa wakongwe kwenye nchi, wanasiasa wakongwe kwenye nchi hii wataibuka
The old politicians in this nation, they will raise
kuingia kwenye mapambano ya kusalitiana
to get into the battle of betrayal
kwa ajili ya masilahi na kukosa masilahi ya wanasiasa wao wa muda mrefu wa ukongwe, kwa sababu wataona kama wamesahaulika na kudharauliwa kwenye nafasi.
for benefit and to lack the benefit of their politics for a long time, because they'll see like they were forgotten and be despising the position.
Kwa wataibuka kwa sababu ya masilahi ya mapambano yao kwa ajili ya kazi za kisiasa.
They will raise for the benefits of the work of politics.
Kwa hii siasa itapelekea vifo na matukio ya vifo visivyoeleweka, magonjwa yasiyoeleweka
So it will lead to deaths that are understood, diseases that are not understood, to politicians, but also
kwa wanasiasa, lakini pia maafa yatakayotokana na tabia nchi kwenye kila majira ya matukio kama nilivyosema, misafara ya wanasiasa wakati wa kampeni,
the disaster that will come out of the atmosphere. In every action, as I said, the convoy of the politicians during campaign, death upon the candidates.
mauti kwa wagombea. Kuna watu watakuwa wanabakiza muda mfupi kuingia kwenye uchaguzi, mgombea anakufa na wengine hawatarudi majimboni.
In a short time before getting to election, the candidate dies, and others won't go back to the state.
Mauti wa wagombea, magonjwa, vitu vya kishirikina.
Death, diseases, sorcery things.
Ni vyema sana, nimesema yule mniona mnyama anawakimbiza kule, wale wakimbilie kanisani.
It is very good. I told you I saw an animal chasing them. They should come and run to church.
Sio tu lazima waje Omega, ila wakimbilie kanisani.
Not that they should come to Omega, but they should run to church.
Kokote watakokimbilia, kanisa lolote ambalo lina nguvu ya Mungu, watapita na watafanikiwa.
Any church that has the power of God, they will pass and prosper.
Wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari, wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari, na maeneo yalipo vilipo vyombo vya habari, kwa maana majengo au shughuli zinapofanyika, shughuli za mambo ya habari.
The one that owned the medias and where the media houses are, or the actions in media.
Kwa sababu ya vurugu ya kisiasa, kuna vyombo vitaingizwa kwenye kufungiwa na kufanyiwa matukio ya uharibifu kwenye maeneo yao.
Because of the political disaster, the medias that will be shut And destruction will be done upon the places
kwa sababu ya baadhi ya vyombo kutumiwa na wanasiasa na wanasiasa wengine wenye nguvu
because of the media being used by politicians that are powerful
kuhakikisha vinazuiliwa na kudhibitiwa hivyo vyombo ili visifanye kazi sawa sawa au kwa ufanisi kwenye habari zao.
to make sure they are blocked and controlled, that they don't work accordingly or well in their news.
Kwa wamiliki, wanahabari, kutakuwa kuna matukio ya kupambana au uharibifu na pengine kuchukua uhai wa watu au mtu kwa ajili ya maslahi ya kisiasa.
So the owners, the presenters, there will be actions of destruction or taking people's lives for the political benefits.
Baadhi ya vyombo vya habari kufungiwa na vingine kuvamiwa kwa sababu kubwa za kisiasa.
After the media being closed and others being attacked because of great reasons of politics, others dying, journalists that die and be lost,
Lakini wengine kufa na kupotea, wanahabari wengine kufa na kupotea, na maeneo ya vyombo vya habari mengine kuteketea au kutokea ajali za moto, au jengo tu limeambiwa limepata kreki au mitambo imeripuka.
and other medias being consumed or fire accidents, or the building has got a crack,
Kwa hiyo hii yote, mfumo huo wote utakuwa umetengenezwa au utatokana na mambo ya kisiasa.
or the utensils are blasted. All this shall be made or shall come from politics.
Na siasa hizi za kwetu, lakini duniani sasa dola itaenda kupatikana na itashuka.
And this politics in the world is a dollar. It will be found and go down
Sababu mataifa makubwa kama Marekani sasa inaenda kutulia na kuachilia fedha zao.
because America is going to release its money.
Na haya mambo ya kisiasa yatapelekea mitandao ya kijamii.
And these political matters will lead to the social media.
Kwenye mitandao ya kijamii kutakuwa na taarifa nyingi za matukio mabaya
In the social media, there will be a lot of information of bad actions that will be very tense.
yatakayokuwa yanasikitisha zaidi. Na hizo habari ndizo zitakazokuwa na watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi.
And those news, they have a lot of viewers and a lot of followers.
Matukio ya maumivu, mauaji, utekaji, matukio mabaya mabaya yatajaa kwenye social media
The actions of pain, murder, the bad actions will be filled in the social media.
au hivi vyombo vya mitandao ya kijamii, hizo blogs za duniani.
In the social medias, the worldly blogs,
Na kuna blogs zingine zitafungwa,
and the other blogs that will be closed.
lakini mataifa makubwa yatatumia social media kuleta habari mbaya ili kuwaletea watu hofu.
But great nations will use the social media to bring bad news, to bring fear to people.
Wakishapata hofu, wapitishe vitu vyao vya kishetani na uharibifu.
When they get fear, they penetrate the things that are demonic and destructive.
Kwa vyombo vya habari hasa social media zinatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu habari za mema na watu wanaoongelea mazuri au yenye kuleta tija na mafundisho, social media zitakuwa hazina nguvu, hizo habari hazitakuwa na nguvu kwenye mitandao.
So the social media and the media, they're supposed to be careful because the good news and those who speak about the good that bring impact, the social media will be powerless in the social medias.
Badala yake habari zitakazokuwa na nguvu ni zile habari zisizoleta mafundisho ambayo yataleta faida kwenye jamii.
The news that will be powerful, that the news that don't bring teachings that will bring benefit in the society.
Ila zile habari zinazoleta mafundisho yenye kuleta faida na kubadilisha jamii,
The news that bring the teachings that bring benefit and change the society.
social media hata zikiziposti zile habari, zile habari zitakuwa na watazamaji na wafuatiliaji wachache sana.
The social media, even if they post those news, they'll have viewers, a few of them.
Hivyo ili waongoze habari zao na mitandao yao, zitawalazimu kila mitandao ya kijamii kutafuta habari zinazoendana na watu wanachokitaka kwenye jamii.
Therefore, so to lead the news and medias, it will need every social media to look for news that goes accordingly to what people want in the society.
Kwa social media nyingi zitajaa habari mbaya mbaya, habari mbaya mbaya, matukio mabaya mabaya.
So a lot of social medias will be filled with bad news, bad news, bad actions.
Kwa ni vyema kuomba.
So it's good to pray.
Naomba niishie hapo, watu wamechoka.
Let me end there.
Bado na pepa 1, 2, 3. Mungu awabariki sana. Kwa leo naishia hapo.